Shalom, shalom ndugu msikilizaji na ndugu mfuatiliaji, na kusalimu sana kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia mpendwa msikilizaji, napenda kukukaribisha tena sasa hivi kwenye muda wetu wa maombi. Ninaomba uandae moyo wako, ninaomba ufungue imani yako ili tuweze kuona Mungu anatusaidia kila mtu kwenye eneo ambalo anatarajia kuona mkono wa Bwana ukimuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, tumekwisha kuanza kipindi chetu sasa. Ninaomba karibisha watu wako wa karibu, karibisha ndugu zako, jamaa na marafiki, ili watu wote tuweze kuomba ndani ya muda huu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwezi huu, mtu wa Mungu, ni mwezi wetu wa kuinuka na kuangaza kwenye kila eneo. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tarajia sana kuona unainuka na kuangaza kwenye kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamka ya kwamba nguvu za Mungu zikakusogeze, mkono wa Mungu ukakuondoe mahali ulipo na kukuweka eneo la juu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakutukuza kwa ajili ya rehema zako. Ninasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako kwenye maisha yetu. Muda huu Baba yangu ninakukaribisha tena mahali hapa. Ninaomba ukatufundishe neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukaseme na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukatusaidie watoto wako wote Baba ambao tunapitia kwenye changamoto mbalimbali za maisha yetu. Ukatukumbuke tena. Na sawa sawa na neno la mwezi huu wa kuinuka na kuangaza, ukatupe neema hii Baba yangu. Kila mtu anayesikiliza maombi haya na kufuatilia akainuke na kuangaza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama ambavyo nimekwambia ya kwamba tupo kwenye mwezi wa kuinuka na kuangaza kwenye kila eneo. Mtu wa Mungu, ndani ya mwezi huu tunasimamia neno linalotoka Isaya 60 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mpendwa msikilizaji, hichi ndicho kitu ambacho tutakitenda na tutakiweka kwenye matendo cha kuondoka na kuangaza. Kwa hiyo tarajia kuona unapiga hatua kwenye maisha yako. Unatoka kwenye eneo la kuchoka na kwenda kwenye eneo la nguvu. Unatoka kwenye eneo ambalo ulikuwa chini na kwenda kwenye eneo la juu. Mtu wa Mungu, tunaposema ondoka uangaze, hicho ni kitendo na wewe utakifanya ndani ya mwezi huu. Iwe umechoka, iwe umekata tamaa, iwe auoni mbele, nguvu za Mungu zitakupush. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za Mungu zitakuvuta, utatoka mahali ulipo na utaangaza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Isaya 60, mtu wa Mungu, mstari wa pili, neno la Mungu linasema hivi: maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Kwa nini nimekusomea sura ya pili, mtu wa Mungu? Neno la Mungu linasema hivi, maana tazama, ya kwamba angalia, mtu wa Mungu, giza litafunika dunia. Watu wengi tunaishi kwenye mazingira yaliyojaa changamoto. Giza limekuwa jingi kwenye ajira za watu, kwenye maisha, kwenye uchumi. Watu tunatamani kuona msaada wa Mungu ukitusaidia. Na Biblia imeweka wazi ya kwamba tutaliona giza likifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Lakini wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, Bwana atakuzukia. Na sio tu Bwana atakuzukia iwe ni wakati unaokuja, bali Bwana ameshakuzukia. Kwa hiyo kitendo tutakachokifanya kuanzia sasa ni cha kuinuka na kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba turudi kwenye somo letu la usiku wa leo. Andika kichwa cha somo kinasema hivi: omba Mungu akusaidie uweze kufanya maamuzi magumu yatakayokupa kuinuka na kuangaza.
Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji na ndugu mfuatiliaji. Wewe unayeandika kichwa cha somo, naomba andika. Omba Mungu akusaidie uweze kufanya maamuzi magumu yatakayokupa kuinuka na kuangaza. Mpendwa msikilizaji, hili ni ombi tutaenda kuliomba usiku wa leo, ya kwamba Mungu atusaidie ili tuweze kufanya maamuzi magumu. Na hayo maamuzi magumu, mtu wa Mungu, hayatatuua wala kutuumiza, bali yatatupa kuinuka na kuangaza kwenye maisha yetu. Dada Krista, ninaomba unisomee Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji. Wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko unaona habari ya wakoma wanne. Na hawa wakoma wanne, mtu wa Mungu, wanapitia maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia mtu wa Mungu, usiku wa leo tutamwomba Mungu atusaidie ili tuweze kufanya maamuzi magumu. Mtu wa Mungu, ukiwaona watu wengi waliofanikiwa kwenye maisha yao, ukiwauliza, watakwambia walifanya maamuzi magumu. Maamuzi yaliyowatishia maisha yao, maamuzi yaliyowaumiza mioyo, maamuzi yaliyowalazimu wachukue hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi, mtu wa Mungu, wanapokuwa kwenye changamoto, wanapokuwa kwenye wakati mgumu, hawataki kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma ili andiko, mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi: basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji. Na unaona hawa watu wanne wenye ukoma wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mtu wa Mungu, ukiwaona hawa watu wanne wenye ukoma walikuwa na tatizo, tatizo ambalo liliwafanya watengwe wakae peke yao. Na tunajua kwa habari ya wenye ukoma, ukisoma kwenye Biblia, mtu wa Mungu, walikuwa wanatengwa, walikuwa wanawekwa peke yao. Ni ugonjwa ulioonekana mbaya katikati ya jamii. Ukiwa na ukoma unaonekana umelaaniwa. Sasa Biblia inatuonyesha wazi walikuwepo hawa kwenye lango la mji na walikuwa wanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna jambo wanasemezana na wanasema, mbona tutakaa hapa hata tufe? Maana yake kwenye lango la mji walipokuwa wamekaa, maisha yao yalikuwa yanatishia kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 4 neno linasema hivi: tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Kwa hiyo unawaona hawa wenye ukoma wanne walikuwa watu wenye tatizo, watu waliokata tamaa, watu ambao walikuwa hawaoni mbele na walikuwa hawaoni msaada, lakini wanajadiliana namna ya kutoka kwenye changamoto yao. Mtu wa Mungu, nimekwambia huu ni mwezi wa kuinuka na kuangaza. Na ukisoma Isaya 60 mstari wa kwanza unakwambia wewe ondoka ili uangaze. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka, mtu wa Mungu, ni cha kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitendo cha kuondoka ni maamuzi yako. Kwa hiyo sisi leo tutamuomba Mungu atusaidie ili tuweze kufanya hayo maamuzi. Na wakati mwingine, mtu wa Mungu, hayo maamuzi ya kuondoka sio mepesi, ni maamuzi magumu, kwa sababu hakuna anayekushauri ondoka. Hakuna anayekwambia ukiondoka kule utakutana na msaada. Hakuna aliyekwambia ukifika kule utaweza kufanikiwa, mtu wa Mungu. Kwa hiyo mbele unaona giza, Ulipo unaona giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi leo mioyo yao imedidimia, maisha yao yamekatishwa tamaa na mazingira, maisha yao yamechoshwa na mambo wanayoyapitia ni magumu mno. Sasa ukisoma kwenye ile andiko, mtu wa Mungu, tunaona kwa habari ya wakoma wanne. Mtu wa Mungu, wakoma wanne walikuwa na changamoto. Hiyo changamoto wanaijadili, wanasema tukibaki hapa tunakufa, na tukienda tutakufa vile vile, na tukiingia mjini, mjini pana njaa. Lakini kuna eneo moja wanalizungumzia lina chakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanazungumzia kwa habari ya jeshi la Washami. Mtu wa Mungu, usiku wa leo utafanya maamuzi magumu na utaondoka.
Amen.
Na pindi utakapoondoka tu, mtu wa Mungu, utaangaza.
Amen.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, ondoka uangaze.
Amen.
Kwa hiyo utakapoondoka ujui unapoelekea, lakini ninakupa uhakika wa neno la Mungu, unapoelekea ni kwenye kuangaza.
Amen.
Ni kwenye kuinuliwa.
Amen.
Ni kwenye kuwekwa mahali pa juu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaona hawa wakoma wanajadiliana wao kwa wao. Mtu wa Mungu, ngoja nikukumbushe kitu cha muhimu. Neno la Mungu linasema kwa habari ya wakoma wanne. Hawa wakoma wanne walikuwa kwenye lango la mji, walikuwa wanajadiliana watu wenye changamoto, sio watu wenye mafanikio. Neno la Mungu alituonyeshi walikuwa na mtu aliyefanikiwa anayewaambia twendeni, nitawasaidia. Ni watu wa aina moja, wenye shida ya uchumi, wenye njaa ya chakula, wenye umasikini, wenye vifungo. Wao ndio walikuwa wanajadiliana wenyewe.
Amen.
Na wakasemezana, mbona tutakaa hapa hata tufe? Mtu wa Mungu, kuna familia unanisikiliza sasa hivi, familia yenu imedidimizwa kwenye umasikini, njaa ni kubwa, hakuna nuru, na nyinyi ndio mnaotakiwa mkae na mjadiliane wenyewe. Mkisubiri sana, hakuna msaada mwingine. Msaada wa pekee ambao Mungu ametupa ndani ya mwezi huu ni Isaya 60 mstari wa kwanza.
Amen.
Ninaomba uweke sana ndani ya moyo wako, ujadili sana ndani ya moyo wako ya kwamba inuka uangaze, ondoka mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, hawa wakoma waliposemezana wakasema tukikaa hapa tunakufa. Na neno la Mungu linaweka wazi, wanasema watakufa na njaa, maana mahali walipokuwepo palikuwa hapana chakula. Lakini walikuwa wanaangalia kuingia mjini, mtu wa Mungu. Wanasema na tukienda mjini tutakufa vile vile, kwa sababu mjini kuna njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa natamani nitafakari na wewe kidogo, mtu wa Mungu. Kama hawa wakoma walikuwa kwenye lango la mji tangu mwanzo, hawakwenda mjini kabla ya njaa kuingia. Maana yake kwenye mji walikataliwa. Ndio maana walijitenga kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipojitenga kwenye mlango wanakutana na changamoto. Hiyo changamoto ipo mpaka mjini. Na neno la Mungu linaweka wazi, palipokuwa na chakula palikuwa kwenye jeshi la Washami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Haya yalikuwa maamuzi magumu.
Amen.
Yalikuwa maamuzi yanayowahitaji Mungu awasaidie.
Amen.
Lakini mtu wa Mungu ukisoma hapa umuoni Mungu akisema nao, bali unaona maamuzi yao wakisema nayo, maamuzi ambayo wameafikia baada ya kuchoka. Hawalijui neno jingine isipokuwa ondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaondoka, ninaelekea wapi? Inabidi nitoke, maana hapa nilipo pana njaa, hapa nilipo pana mateso, hapa nilipo wamenikataa, hapa nilipo pamejaa uchungu. Hivi nilivyoviweka ndani yangu vinanipa mateso, natakiwa kuondoka, maanake niachane navyo, niame location.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niangalie mahali penye utulivu.
Amen.
Nitafute neno la Bwana.
Amen.
Nitafute uso wa Bwana. Lakini mahali nilipo siwezi kupata nachokitaka, lazima nichukue hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, hilo ni jukumu lako. Na usiku wa leo tutafanya kama ambavyo wakoma walifanya. Sasa ninaomba tuendelee mbele kidogo. Ninaomba nisomee mstari wa 5 hadi wa 8.
Wafalme wa Pili 7 mstari wa 5 hadi wa 8. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, jiambie usiku wa leo nitafanya maamuzi magumu.
Usiku wa leo nitafanya maamuzi magumu.
Haijalishi mbele sioni, lakini nitafanya maamuzi magumu.
Haijalishi mbele sioni, lakini nitafanya maamuzi magumu.
Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko, neno la Mungu linasema hivi: basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Amen.
Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Neno la Mungu linasema baada ya wakoma kujadiliana, wakaondoka kabla ya mapambazuko. Maana yake nini, mtu wa Mungu? Wakoma walichukua hatua gizani. Walichukua hatua kwenye giza. Maisha yao yakiwa giza, mambo yao yakiwa giza, hawaoni pambazuko. Neno la Mungu linasema hivi, basi wakaondoka kabla ya pambazuko. Wakaondoka wakiwa na maumivu. Wakaondoka wakiwa hawaoni mbele.
Amen.
Walichokijua wamefanya maamuzi. Wanayo Isaya 60 mstari wa kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, ili waende mpaka kituo cha Washami. Wanaondoka kwenye eneo lenye mashaka, wanatoka kwenye hali ngumu, wanapiga hatua, wamechukua kitendo cha imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanaogopa kupiga hatua kwa sababu ya tatizo. Walikuwa wamekaa kwenye ukoma muda mrefu. Walikuwa wamekaa na njaa muda mrefu mpaka wakagundua tukibaki hapa tutakufa. Tukiingia mjini tutakufa. Lakini pana chakula kwenye jeshi. Na kwenye jeshi sio sehemu inayoingilika, twende kule kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pana mwanga kwenye jeshi, lakini sio mahali ambapo tutaweza kufanikiwa. Lakini mbona hapa tulipo hali ni ngumu? Tukibaki hapa tutakufa. Sasa si bora tukafe kule?
Amen.
Mtu wa Mungu, ukijaribu kujiokoa pasipo kumwangalia Mungu kwa kuogopa hali yako ya kuangamia, utabaki hapo hapo. Usiku wa leo hatutajionea maumivu wala huruma.
Amen.
Usiku wa leo tutafanya maamuzi magumu.
Amen.
Baada ya kuomba haya maombi, mtu wa Mungu, utaondoka, utapiga hatua, utainuka na kuangaza.
Amen.
Yeyote ambaye unasema nilifeli kwanza kwa habari ya biashara, sitaki tena, baada ya maombi haya anza upya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeyote ambaye unasema nimekata tamaa, sitaki maombi tena, baada ya maombi haya anza upya.
Amen.
Anza upya, mtu wa Mungu. Anza na ukoma wako.
Amen.
Anza kwenye hilo giza. Neno la Mungu linatueleza wazi, Anasema basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, wakaliendea jeshi la Washami. Walipofika mahali walipokuwa wanaogopa, Washami hawakuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie kwa nini Washami hawakuwepo. Sio kwamba hawakuwepo kwa sababu walitaka, bali kuna kitu Mungu alikifanya. Unapoanza kutafakari kwa habari ya kuinuka na kuangaza, unapoanza kutafakari kwa habari ya kuondoka, Mungu anaenda pamoja na wewe.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu ameliweka hilo neno kwenye moyo wako.
Amen.
Ndio maana amelileta kwenye masikio yako.
Amen.
Anasema haufanikiwi kwa sababu ya uoga. Haufanikiwi kwa sababu umekosa imani. Haufanikiwi kwa sababu unataka kuona. Mtu wa Mungu, imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo.
Amen.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani kwanza, mtu wa Mungu.
Amen.
Maono tutayakuta huko mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaona wakoma walipokuwa wanaenda, wakoma walipochukua hatua ya imani, wakoma walipoamua kutoka kwenye eneo lililowashikilia, eneo lililowaweka chini, eneo lililokuwa linawadidimiza, walipokuwa wanatoka wakijua hawana msaada, kumbe Mungu alikuwa pamoja nao.
Amen.
Na Mungu sio kwamba akuwa kwa wakoma, bali aliwatangulia kwenye jeshi la Washami.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema Mungu akasikiliza kishindo kwenye jeshi la Washami. Na Washami waliposikia kile kishindo akaogopa, wakasema tumevamiwa. Kwa sababu wanasema kilikuwa ni kishindo kikuu cha magari na farasi. Washami wakakimbia. Mtu wa Mungu, hicho kishindo cha magari na farasi walikisikiliza kutoka wapi? Mkono wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Isaya 60 mstari wa kwanza anasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuzukia. Mungu alienda kuwazukia wakoma kwenye jeshi la Washami.
Amen.
Aliiweka nuru yao kule.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, utakapopiga hatua leo, Mungu ataenda pamoja na wewe.
Amen.
Lakini anataka kwanza usikie neno hili, ufanye maamuzi magumu.
Amen.
Umwamini yeye kwanza ya kwamba yeye ni mwaminifu, na hapo ulipo hautakaa muda mrefu.
Amen.
Anza kutoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyanyuka mtu wa Mungu kwenye kitanda chako.
Amen.
Toka kwenye hayo machozi yanayomiminika. Unaona failure kwenye maisha yako kwa sababu umeamua kuziona hizo hizo.
Amen.
Najua kwa nini unaziona, kwa sababu ulifeli. Sema nilifeli miaka 2 iliyopita.
Nilifeli miaka 2
Nilifeli miaka 5 iliyopita, lakini sio leo. Leo nina neno la Bwana. Na Bwana ananiambia imani ni kuwa na uhakika. Na mimi nina uhakika na Mungu wangu.
Amen.
Moyoni mwangu nimemweka yeye kwanza. Ninao uhakika ndani yake nipo salama, namfuata. Natoka kwenye uchungu, natoka kwenye manyanyaso.
Amen.
Natoka kwenye huzuni, natoka kwenye kushindwa, naanza upya. Anza tena, mtu wa Mungu.
Amen.
Unawaona wakoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akushughulika na ukoma wao. Alishughulika na future yao.
Amen.
Mungu akushughulika kusema ngoja niwaponye ukoma wao wajitafutie chakula kwanza. Alishughulika na mahali ambapo anatakiwa waende.
Amen.
Wakapate mali zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu alituonyesha wakati wanajadiliana, Mungu akawaambia sasa na waendea wale Washami ni waondoe. Hapana. Neno la Mungu alielezei huko. Lakini unamuona Mungu kwa Washami. Manake Mungu alikubaliana na habari ya mawazo yao.
Amen.
Alikubaliana na imani yao.
Amen.
Ndani yao aliiona imani.
Amen.
Ndani yao aliliona neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajilia wafalme wa Hiti na mfalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo kile kishindo kilikuwa ni kikubwa mpaka wale majeshi ya Washami wakafikiria kwamba wamevamiwa na watu wakubwa, lakini kulikuwa hakuna mtu. Ilikuwa ni sauti ya Mungu, ilikuwa ni mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alisababisha, anawatisha.
Maadui, anawatisha Washami ili kuwasaidia watoto wanne wenye tatizo waliokaa chini, wanaonekana wamelaaniwa, wanaonekana wamekataliwa na wametengwa.
Mm. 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 Mm.
Mtu wa Mungu, unafikiri ya kwamba Mungu amekutenga?
Mm.
Sio kweli.
Mm.
Usiangalie watu waliokutenga ukaweka ile hali hadi kwa Mungu ya kwamba ona kikundi cha watu wangu wamenitenga, kwa hiyo Mungu umenitenga. Hapana. Washami wanaonekana wanatishwa na Mungu ili Mungu awaingize wakoma wanne.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia usiku wa leo kitasikika kishindo kwenye kambi za adui.
Amen.
Kitasikika kishindo kwenye kambi za adui na tutaenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Dada Kristo, naomba nisomee mstari wa 7 na wa 8.
Amen. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma kwenye mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema la pili vile vile, wakachukua vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kwenye kitendo chao cha kuinuka na kuangaza, mtu wa Mungu, wanakutana na mafanikio.
Mm.
Kama wakoma wangebaki pale pale kwa sababu ya ukoma wao na kujionea huruma, wasingepata haya mafanikio.
Amen.
Kula kwao, kushiba kwao, fedha zao na dhahabu zao ziko mbele. Kwa hiyo zilikuwa zinawasubiria wao waondoke mahali walipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, mafanikio yako, kula kwako, kushiba kwako kuko mbele. Usiku wa leo chukua hatua ya kuondoka ili uweze kuangaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nisomee Luka 12 mstari wa 32.
Luka 12 mstari wa 32. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye hili andiko, neno la Mungu linasema hivi: msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Mtu wa Mungu unayesikiliza sauti hii usiku wa leo, usiogope.
Amen.
Usiogope kuondoka.
Amen.
Usiogope kupiga hatua.
Amen.
Mungu ameona vyema kukuinua.
Amen.
Mungu anataka uangaze.
Amen.
Uangaze kwenye mafanikio, uangaze kwenye uzao, uangaze kwenye familia, uangaze kila eneo.
Mm. Amen. Amen.
Usiogope mtu wa Mungu. Kinachokufanya ukae hapo hapo, unaogopa hali ulionayo, una mashaka, unaona haiwezekani, mbona ilishindikana jana? Mtu wa Mungu, leo sio jana, usiogope.
Amen.
Neno linasema Baba yako Mungu ameona vyema yeye kukupa ufalme.
Mm.
Ndio maana amekuja na neno hili ndani ya mwezi huu ya kwamba inuka mwanangu, inuka uangaze, nuru yako mtu wa Mungu imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia, usiogope.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe habari moja mtu wa Mungu. Dada Kristo, naomba nisomee Luka 15 mstari wa 18 mpaka wa 24.
Luka 15 mstari wa 18 hadi wa 24. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma. Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike. Mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko, hii ni habari ya mwanampotevu.
Mm.
Mwanampotevu alikorofisha kwa baba yake, mtu wa Mungu.
Mm.
Yeye mwenyewe akachukua mali akaenda nchi ya mbali na akazitapanya zile mali kwa habari ya uasherati. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mali zikamwishia, akaanza kuishi kwenye mateso, akaanza kuishi kwenye ubaya, akaanza kuishi kwenye umasikini, akawa kama mtu asiye na makazi, akawa mtu aliyekataliwa, na alikataliwa kweli kweli.
Mm. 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 Mm.
Neno la Mungu linasema hadi alianza kula majalalani.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikosa na mavazi, hali ya maisha yake ilikuwa mbaya.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema sasa, ukianzia kusoma mstari wa 18, mwana mpotevu anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Amen.
Mtu wa Mungu, hata kama unajiona una makosa, hutaki kutoka mahali ulipo kwa sababu mazingira yanakuhukumu. Changamoto iliyokupata inakuhukumu ya kwamba uliisababisha. Ndio maana hautaki kuinuka. Sikiliza neno la Bwana usiku wa leo, ondoka mahali ulipo.
Amen.
Kuwa kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu anaona japo alisababisha ile changamoto mwenyewe, japo alikorofisha kwa baba yake, alijiingiza kwenye shida na ghasia mwenyewe, anachekwa kwa sababu ya makosa yake, akasema nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu na nitafanya toba mbele za baba yangu.
Amen. Amen.
Mtu wa Mungu, juu nimekwambia usiogope wewe kundi dogo, baba yako yeye ndio ameona vema kukupa ufalme.
Amen.
Mwana mpotevu alipofanya hivyo, mtu wa Mungu, unamwona anachokifanya, alichukua hatua, aliondoka mahali alipo, aliondoka mahali alipokata tamaa, aliondoka mahali alipokataliwa, aliondoka mahali alipojiingiza, hata kama kwenye shimo alijiingiza mwenyewe, kasema nitaondoka.
Amen. Mm. Amen. Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona mtu wa Mungu, mwana mpotevu anaenda kwa baba yake, na alipofika kwa baba yake, baba yake alipomuona akamkimbilia mwanaye, akambusu, akamkombatia.
Mm. Mm.
Unaona anabadilishiwa mavazi. Unaona mwana mpotevu anapewa pete. Unaona mwana mpotevu anapewa chakula. Mtu wa Mungu, chakula unachokitaka kiko mbele.
Amen.
Ondoka mahali ulipo.
Amen.
Mafanikio unayoyataka yako mbele. Ondoka mahali ulipo.
Amen.
Chochote unachokitaka, piga hatua, fanya maamuzi magumu.
Amen.
Mwana mpotevu anafanya maamuzi magumu, anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu.
Mm. Mm.
Ukiona haya maamuzi unaiona Isaya 60 mstari wa kwanza. Kwa nini nipate shida hapa wakati kwa baba yangu ninaweza nikaangaza?
Amen.
Kwa nini niumie hapa wakati kwa baba yangu kuna mafanikio?
Mm.
Mtu wa Mungu aumuoni baba yake mwanampotevu akimfuata mwanampotevu mahali alipo, lakini unamwona mwanampotevu kule kwenye shida anafanya maamuzi peke yake.
Amen. Amen.
Anasema nitaondoka, anasema mwenyewe nitaenda kwa baba yangu.
Amen. Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, juu nimekuonyesha kwa habari ya wakoma. Unawaona wakoma hawafuatwi na mtu, wanasemezana wenyewe ya kwamba tukikaa hapa tutakufa, tuondoke.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, mwana mpotevu anajiambia nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na nitamwambia baba yangu nimekosa.
Amen. Amen. Amen.
Ukisoma mstari wa 20 anasema hivi, akaondoka akaenda kwa babaye.
Amen.
Unaona anachukua hatua ya imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia mtu wa Mungu, kuondoka ni hatua ya imani na ni hatua inayokupasa wewe ufanye, sio mtu mwingine.
Mm. Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, akaondoka akaenda kwa babaye, na alipokuwa angali mbali, babaye alipomuona akamwonea huruma.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, alipokuwa angali mbali, babaye alipomuona alimuonea huruma.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema kwa habari ya wakoma, walipokuwa wanatoka, baba aliwaonea huruma, akatangulia kwenye jeshi la Washami.
Amen.
Mtu wa Mungu, usipochukua hatua hautaona mafanikio. Usipofanya maamuzi magumu ya kuondoka mahali unanyanyasika, ya kuondoka kwenye huo umasikini, wa kuhakikisha unabadilisha jina wanalokuita watu wabaya, utabaki hivyo hivyo.
Amen.
Utanung'unika mbele za Mungu hivyo hivyo. Mungu anakuangalia upige hatua, na wewe unalia, Mungu nitoe, Mungu nisaidie, Mungu nionee huruma, Mungu nikumbuke. Mtu wa Mungu, Mungu amekukumbuka. Anasema ilipofika siku ya saba akapumzika, akabarikia kazi yake. Ndio maana Mungu anakuambia ndani ya mwezi wa saba, inuka.
Amen.
Ondoka mahali ulipo.
Amen.
Ondoka kwenye huko kukataliwa.
Amen.
Ondoka kwenye huo uchungu.
Amen.
Ondoka kwenye kujikatia tamaa. Ondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu limetuweka wazi, mtu wa Mungu. Wakoma walipoondoka kule mbele ndio walikuta chakula.
Amen.
Kule mbele ndio walikuta mavazi.
Amen.
Kule mbele ndio walipata dhahabu.
Amen.
Kule mbele ndio waliona maisha yao yalibadilika, mtu wa Mungu.
Amen.
Wangebaki mahali walipo, bado wangeitwa wakoma. Bado wangeitwa masikini.
Amen.
Bado wangeitwa hawana mali.
Amen.
Unamuona mwana mpotevu anasema naondoka, naenda kwa baba yangu. Alipoondoka, baba yake alipomuona akamuonea huruma. Alipomwonea huruma, mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema akampa mavazi.
Amen.
Akampa pete.
Amen.
Akampa na chakula. Angebaki kule alipo, mwana mpotevu angeendelea kula majalalani. Angeendelea kuitwa chizi. Angeendelea kuchekwa na watu. Angeendelea kuonekana hana thamani. Lakini thamani iko wapi? Kwenye kufanya maamuzi.
Amen.
Thamani iko wapi? Kwenye kuondoka.
Amen.
Ondoka mtu wa Mungu mahali ulipo.
Amen.
Achana na marafiki ambao umeshajua wabaya.
Amen.
Achana na washikaji ambao ni wabaya.
Amen.
Achana na makundi ambayo umeyajua mabaya. Ondoka.
Amen.
Unasema nikiondoka nitabaki peke yangu. Kabaki peke yako. Neno la Mungu linasema walikaa wenye ukoma wanne. Hawakuwa na mtu ambaye alionekana na uwezo. Wote waliokuwa wakiwaangalia walikuwa wanaona wana shida, lakini walipofanya maamuzi hawakuonekana vile. Walikuwa wenye mali nyingi. Mtu wa Mungu, uchumi unaotaka uko mbele.
Amen.
Kiwango cha maisha unachokitaka kiko mbele.
Amen.
Mahusiano yako na Mungu unayoyataka yako mbele.
Amen.
Unatakiwa kufanya nini? Isaya 60 mstari wa kwanza.
Amen. Amen.
Ondoka uangaze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana mpotevu angeitwa hana baba. Mwana mpotevu angeitwa aliyekataliwa. Lakini kwa nini alikataliwa? Alikuwa kwenye mazingira ambayo sio yake. Alikosea location. Japo alikosea akafanya maamuzi akasema nitaondoka, nitaondoka mimi. Nitakwenda kwa baba yangu. Na akachukua hatua akaondoka. Hakufuatwa na mtu yoyote. Alifanya maamuzi peke yake.
Amen.
Usiku wa leo fanya maamuzi peke yako.
Amen.
Wapi pana kuumiza? Ondoka. Ondoka mtu wa Mungu. Hakuna medali ya uvumilivu utakayopewa wala tuzo. Hakuna mtu atakaye kukumbuka mahali ulipochoka. Ondoka. Sema hivi hivi nilivyo naondoka.
Amen.
Nainuka napiga hatua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nisomee Mathayo 11 mstari wa 28.
Mathayo 11:28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Neno la Mungu linasema njoni kwangu. Manake ondoka huko ulipo kwenye mizigo, njoo kwangu.
Amen.
Piga hatua.
Amen.
Chukua hatua ya imani.
Amen.
Na ukifanya hivyo usiku wa leo utashangaa sana. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Amen.
Anakusubiria mbele.
Amen.
Nyosha mikono yako mtu wa Mungu, anza kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa neema yako.
Rekomanda kabade.
Asante kwa kusema nasi.
Zori amanda kabade.
Asante kwa ajili ya kutuzungumzisha Bwana.
Rekomasa taramanda kabade.
Asante kwa ajili ya kutufungua macho.
Zori amanda kababa baba sataya.
Nasi tumeweza kuona ya kwamba wewe uko mbele, ya kwamba unatusubiri tuchukue hatua.
Rikomanda kabade. Zori amanda kabade. Rikomanda kabade. Zori amanda kabade.
Tunakushukuru Bwana.
Zori amanda kabade.
Asante kwa ajili ya malaika zako.
Zori amanda kabade. Rikomanda kabade.
Asante kwa ajili ya uwepo wako.
Zori amanda kabade.
Tunakushukuru Mwokozi Yesu.
Rikomanda kabade. Zori amanda kabade.
Tunasema asante kwa ajili ya
Katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya huruma zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, usiku wa leo, nakuja mbele zako, ninaomba ombi hili, unipe ujasiri, Wa kuweza kufanya maamuzi magumu ndani yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya huruma zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, usiku wa leo, nakuja mbele zako, ninaomba ombi hili, unipe Ujasiri wa kuweza kufanya maamuzi magumu ndani yangu kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninaomba unipe ujasiri ndani ya moyo wangu, ndani ya fahamu zangu, ndani ya fikra zangu, utakaonisaidia kufanya maamuzi magumu kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninaomba unipe ujasiri ndani ya moyo wangu, ndani ya fahamu zangu, ndani ya fikra zangu, utakaonisaidia kufanya maamuzi magumu kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba akupe ujasiri.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakuja mbele zako, ninaomba unipe ujasiri, ujasiri wa kuweza kufanya maamuzi magumu ambayo yatanisaidia kuinuka na kuangaza.
Randa kabade, Zoria manda kabade, Zora manda kabade, Riko manda kabade, Zoria manda kabade, Zoria manda kabade, Zoria manda kabade, Riko shatabasataya.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unipe ujasiri, ninaomba unipe ujasiri, ninaomba unipe ujasiri kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba unipe ujasiri wa kufanya maamuzi magumu, wa kufanya maamuzi magumu ambayo maamuzi hayo magumu yamebeba kuinuka kwangu, yamebeba kuangaza kwangu.
Tunaomba utupe ujasiri, tunaomba ujasiri ndani ya mioyo yetu, tunaomba ujasiri kwenye akili zetu, tunaomba ujasiri kwenye hatua zetu. Rekomanda kabade, Zoria manda kabade, Zoria manda kabade. Omba mtu wa Mungu, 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 omba mtu wa Mungu.
Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Weka ujasiri moyoni mwangu, weka ujasiri moyoni mwangu, weka ujasiri ndani yangu wa kuinuka na kuangaza.
Rekomanda kabade, mwambie aweke huo ujasiri huo ndani yako. Rikomanda kabade, Zoria manda kabade, Zaramanda kabade, Zoramanda kabade, Zoria manda kabade, Rikotai, Zoramanda kabade, Zoria manda kabade, Zoramanda kabade, Zoria manda kabade, Zaramanda kabade, Rekomanda kabade, Zoria manda kabade, Zoramanda kabade, Zoramanda kabade, Zoria manda kabade, Zoromanda kabade, Zaramanda kabade, Zoromanda kabade, Zaramanda kabade, Zoromanda kabade, Zoromanda kabade, Rikomanda ba, Zoramanda kabade, Rikomanda kabade, Zoromanda kabade, Zoramanda kabade, Zoriamanda bade.
Weka ujasiri kama ule ulioweka kwa wale wakoma wanne. Weka ujasiri ndani yangu wa kuinuka na kuondoka na kuangaza, kwa maana wewe umesema nuru yako imekuja, nisaidie nisipishane na nuru yako, nisaidie nisipishane na nuru yako, nisaidie niweze kuinuka, nisaidie niweze kuinuka, nisaidie niachane na comfort zone, nisaidie niinuke na kuangaza.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba huo ujasiri, ujasiri wa kiroho, ujasiri wa kimungu, ujasiri wa kimungu, ujasiri wa kimungu.
Weka ujasiri ndani yangu, weka ujasiri kwenye moyo wangu, weka ujasiri ndani yangu, weka ujasiri ndani yangu, nisaidie, nisaidie, hili ni ombi langu, nisaidie kufanya maamuzi, maamuzi sahihi, maamuzi sahihi kama yale maamuzi aliyofanya mwana mpotevu.
Randa baba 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 baba, raba baba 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 baba, rekomanda kabade, Zoriamanda kabade, Zoramanda kabade, Zoriamanda kabade, Zoromanda kabade, Zoramanda kabade, Zoramanda kabade, Zarababa baba, Zarababa baba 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 baba. Rekomanda Zaramanda kabade, tupe ujasiri, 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 tupe ujasiri ndani ya mioyo yetu, ndani ya vichwa vyetu, ndani ya akili zetu.
Nisaidie Yesu, nisaidie kuinuka na kuangaza. Nipe ujasiri, nipe imani, nipe imani, nipe imani, nipe imani, nisaidie, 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 nisaidie Yesu, nisaidie Yesu kuinuka na kuangaza sawa sawa na Isaya ile 60 mstari wa kwanza.
Zarabababababababa, rabababababa, zarabababa, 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 zarabababa. Nainuka mimi, naondoka mimi kwenye shida zangu, naondoka mimi kwenye manyanyaso, naondoka mimi kwenye hali ya utumwa.
Nisaidie niinuke na kuangaza ndani ya mwezi huu, nisaidie niinuke na kuangaza, maana umesema huu ni mwezi wa kuinuka na kuangaza.
Rebo baba baba, zarababa baba, zarababa baba. Endelea kuomba mtu wa Mungu, omba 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 mtu wa Mungu.
Nami Bwana ninaomba nipe ujasiri wa kuinuka na kuangaza, wa kuinuka na kuondoka, wa kuinuka na kuondoka, wa kuiendea kesho yangu iliyo bora, iliyo njema kuliko leo, kuliko leo.
Zabashata, zarabashata, zarababababababa.
Nipe ujasiri, nipe ujasiri wa kuinuka na kuangaza, wa kuinuka na kuangaza.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ujasiri unaingia ndani yako, ujasiri unaumbika ndani yako.
Nisaidie, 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 nisaidie.
Jere baba baba baba, zara baba baba baba, zara baba baba baba. Vyote vilivyoua ujasiri, vyote vilivyopoteza thamani ndani yako vinarudi, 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 vinarudi.
Niinue Yesu, niinue Yesu, nisaidie, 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 nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu.
Zoromanda kabade, rekomanda zaramanda. Niweze kufanya maamuzi, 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 maamuzi magumu, maamuzi magumu, maamuzi ya kushinda, maamuzi mazuri.
Yale maamuzi ambayo nayaona ni magumu, lakini future yangu iko huko.
Nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie Baba.
Nisaidie kuyatenda, nisaidie kuyatenda, nisaidie kuyachukua, nisaidie kupiga hatua, nisaidie, nisaidie, nisaidie kupiga hatua, nisaidie kunyanyuka na kutoka, na kutoka mahali pale paliponishikilia.
Hata kama nitaonekana mwanzo sifai, hata kama nitaonekana mwanzo wangu ni mdogo. Zoramanda kabade, rekomanda kabade, zoriamanda. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba.
Nisaidie ninyanyuke, nisaidie niondoke, nisaidie niinuke, maana umesema inuka uangaze, maana umesema inuka uangaze.
Rabashata jetamandaba zoriamanda kabade, Zorabababa, zarabababa, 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 zarabababa.
Maanake Kuko kwangu, manake kuinuka kuko kwangu. Nuru yako imekuja, lakini kuinuka kuko kwangu, lakini kuinuka kunanisubiri, lakini kuinuka kunaningoja. Nisaidie, nichukue hatua ya imani, nisaidie, nisaidie, nichukue hatua ya imani, maana pale penye imani msaada wako ndipo ulipo, maana pale penye imani uweza wako ndipo ulipo, maana pale penye imani nguvu zako ndipo zilipo, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako ndipo zilipo.
Endelea kuomba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Anasikia, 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 anasikia. Nipe ujasiri. Zarababababababababa. Niongeze imani Baba, niongeze imani Baba, nipe ujasiri, nipe ujasiri, niweze baba yangu, niweze baba yangu, niweze baba yangu.
Niongeze imani, nipe ujasiri, nipe ujasiri wa kuinuka na kuangaza, wa kuondoka, wa kuondoka na kuiendea kesho yangu iliyo njema, iliyo njema, kesho ile yenye taji, kesho ile yenye uzima, kesho ile yenye furaha, kesho ile yenye kicheko, kesho ile ya mafanikio.
Jaramanda kabari, rekomanda kabari, zaramanda kabari, zaramanda kabari, zaramanda kabari, zarabababababababa, rapatapatapata, rekopatarabale, rekotada, zaramanda baba, rekopara, zarabababababa, reko zaramanda kabari, kama wakoma, kama wakoma, zapayapaya, zarabababa, zarabababa, rabababa, kama mwanampotevu, zarabababa, nipe ujasiri, nipe ujasiri, ondoa hofu ndani yangu, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa giza.
Nipe ujasiri, nipe ujasiri kama wakoma, kama wakoma, kama wakoma, nipe ujasiri wa kuliendea lile jeshi lililo mbele yangu linalonikabili. Nipe ujasiri, niinue Yesu, niinue Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu,
Rekomanda kabade, rikomanda kabade, rikomanda kabade.
nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, ninakuomba, nisaidie Yesu, ninakuomba, niinue Yesu, ninakuomba, nisaidie Yesu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, kama wakoma, kama wakoma, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, niweze kufanya maamuzi magumu yaliyo mbele yangu.
Endelea kuomba mtu wa Mungu, kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Baba anakutoa, Baba amekukumbuka, Baba amekutoa, Baba yangu amekukumbuka, Mungu wangu amekuona, amesikia sauti yako, anajibu maombi yako, anakutoa mahali ulipo. Zaya manda kabade, rekomanda kabade, zaramanda kabade, katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyanyua sadaka yako mbele za Mungu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Nikiwa nimeshika sadaka yangu mikononi mwangu, ninaomba usiku wa leo, kwa sadaka hii, tia ujasiri ndani ya moyo wangu, tia ujasiri ndani ya akili yangu, ili niweze kufanya maamuzi magumu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nikiwa nimeshika sadaka yangu mikononi mwangu, ninaomba usiku wa leo, kwa sadaka hii, tia ujasiri ndani ya moyo wangu, tia ujasiri ndani ya akili yangu, ili niweze kufanya maamuzi magumu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninasimama sawa sawa na Isaya 60 mstari wa kwanza, ninaondoka na kuangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninasimama sawa sawa na Isaya 60 mstari wa kwanza, ninaondoka na kuangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo nikiwa nimeshika sadaka yangu, ninaomba kila tatizo linalonididimiza, kila tatizo linalofanya niogope au nishindwe kupiga hatua, liondoke mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo nikiwa nimeshika sadaka yangu, ninaomba kila tatizo linalonididimiza, kila tatizo linalofanya niogope au nishindwe kupiga hatua, liondoke mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila tatizo linalonifanya nishindwe kuondoka, linanitisha, ninaomba liondoke mbele yangu kwa jina la Yesu.
Kila tatizo linalonifanya nishindwe kuondoka, linanitisha, ninaomba liondoke mbele yangu kwa jina la Yesu.
Omba hayo maombi ya mtu wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba kila tatizo lililo mbele yangu na limekaa kama mlima lipate kuondoka, lipate kuondoka, lipate kuondoka.
Rakamanda kabade, zakaramanda kabade, rekomanda kabade, zaramanda kabade, rikomanda kabade, zoriamanda kabade, rekomanda kabade.
Kila tatizo linalonitisha, kila tatizo linalonitisha, kila tatizo linalonizuia kupiga hatua lipate kuondoka, lipate kuondoka, lipate kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tatizo la uchumi, tatizo la ndoa, tatizo la mahusiano, tatizo la ndoa, tatizo la afya, tatizo lolote, tatizo la kifamilia, tatizo la ndugu, tatizo langu, hofu nilio nayo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tatizo la uchumi, ondoka mbele yangu, ondoka ndani yangu, sawazika, sawazika kwa jina la Yesu, sawazika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mlima, kila mlima, kila mlima, kila mlima mbele yangu ninatamka uwe tambalale, uwe tambalale, uwe tambalale. Sawazika, sawazika, kila vilima, kila vilima mbele yangu sawazika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa baba baba, zaramanda kabari, rakamanda kabari, zaramanda kabari, rekomanda kabari, rekomanda kabari, kwa jina la Yesu. Usiku wa leo nafanya maamuzi magumu, nafanya maamuzi magumu, napiga hatua, hatua mbili zaidi, hatua mbili zaidi, hatua mbili zaidi, mbili zaidi, mbili zaidi, mbili zaidi, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo napiga hatua, napiga hatua, napiga hatua mbili zaidi, mbili zaidi, mbili zaidi, mbili zaidi, kwa jina la Yesu.
Naelekea mbele, natoka kwenye tatizo, natoka kwenye tatizo, ninainuka na kuangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naelekea mbele, natoka kwenye tatizo, natoka kwenye tatizo, ninainuka na kuangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyanyua mikono yako mtu wa Mungu. Baba, asante kwa ajili ya rehema zako. Asante Baba yangu kwa ajili ya huruma zako. Tunakutukuza kwa sababu umekusudia kutuinua na kutuangaze kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Narudia tena, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hujaokoka, basi fuatisha sala hii, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako usiku wa leo.
Usiku wa leo ninaomba, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ninaomba, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, Kuanzia sasa, niwe wako, na wewe uwe wangu, kwa jina la Yesu, Na kuanzia leo, ninaomba, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha kuweza kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, niwe wako, na wewe uwe wangu, kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo, ninaomba, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha kuweza kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yangu, Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi mtu wa Mungu, ninaomba utatuma jina lako kwenye namba 055 108869, kwenye namba 0655 108869. Lakini pia mtu yoyote wa Mungu unayenisikiliza, kama utakuwa na changamoto yoyote na unahitaji maombi, utatupigia simu kwenye namba 0716 052202 au 0655 108869. Mungu akubariki sana. Hakikisha mtu wa Mungu uachi kurudia haya maombi. Roho ya ujasiri uimbike ndani yako, roho ya kufanya maamuzi magumu yaumbike ndani yako. Hakikisha ndani ya mwezi huu ili andiko alitoki ndani yako la Isaya 60 mstari wa kwanza, ondoka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuzukia. Bwana Yesu asifiwe, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha unainuka na kuangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamka Mungu akubariki. Amen.